Wale wameumbwa katika hii dunia ya Kenya wakusimange, wakusengenye, wakupangie ili wewe ukapate kumtukuza Mungu na utukufu wa Mungu ukaonekane, kwa sababu wewe Mungu ameshakupaka mafuta. Na mimi nataka nikuhakikishie, wale Mungu atawatawanya katika njia saba tofauti, kwa sababu hawana moja zuri la wananchi wa Kenya. Ni aibu, Your Excellency, jana kwa social media tulikuwa tunaangalia video ya watu waliokongamana sehemu za Kakamega, na wanasema bila uoga kwamba sisi tunataka tukwambie Raila Odinga, kaa kwako, huku kuna kiongozi ni Musalia Mudavadi, usije huku. Rais kama anakuja usije, na ukipanga kuja huku utatuona. Nani anayesababisha maneno hayo? Nani anayesababisha maneno hayo? Rais mwenyewe, kwa sababu ameendekeza siasa za kikabila. Sasa watu kule mashinani wameshika hiyo tabia, ni hatari kwa nchi. Na Mwenyezi Mungu amemleta naibu wa rais kuwa mpatanishi na mshikanishi wa nchi nzima ya Kenya. Sisi kule pwani, na nataka niwaambie msikize vizuri, naibu wa rais huwa unatuumiza mioyo sana. Wakati sisi unasema tulikuwa ODM na tunajuta kuona yule ambaye alikuwa tunamfuata ni mvunja nyumba za wenyewe kila anapoingia. Ni aibu sana katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tumeshaamua, naibu wa rais, kule pwani, na nataka niwaambie, Mbadi asisimame, sisi ndio wa pwani. Kule pwani sisi tumeamua hatutaunganishwa na vyama vidogo vidogo. Tunataka kuwa mahali ambapo tumekaribishwa kuunda serikali pamoja, sio tuje kama others. Haiwezekani.